Ni kazi kubwa na lazima tuifanye kazi hii kwa sababu mnafahamu mwakani kuna uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na baadaye kuna uchaguzi mkuu. Nyinyi ni mashahidi kwamba uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2019 haukuwa uchaguzi. Wagombea kutoka vyama vya upinzani walienguliwa kwa sababu mbalimbali. Na vile vile uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nao pia haukuwa uchaguzi. Wagombea wapo walioenguliwa, wapo walioshinda lakini wakatangazwa wengine, wapo waliotekwa ili wasishiriki kwenye uchaguzi. Na toka mwaka 2021 chama chetu cha ACT Wazalendo kimekuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi na mfumo wetu wa uendeshaji wa vyama vya siasa, ikiwemo kutaka mchakato wa kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ufufuliwe na kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Tunapita kuandaa viongozi wetu kwenye matawi, kata, majimbo kwa ajili ya kuwa imara tunapoelekea kwenye uchaguzi. Hatupaswi kuwa watu wa kulialia. Lazima tuwe tayari muda wote kuhakikisha wale ambao wanachaguliwa na wananchi wanatangazwa kuwaongoza wananchi kwenye maeneo yao. Wawe ni wenye viti wa vitongoji, wawe ni wenye viti wa mitaa, wawe ni wenye viti wa vijiji, wawe ni madiwani, wawe ni wabunge, awe ni rais. Tunataka yule ambaye wananchi wamemchagua ndio apate haki ya kuwaongoza. Na ndio maana sisi muda wote tumekuwa tukisukuma mageuzi. Nafasi yoyote inayotokea hatususii, tunaenda kukabiliana na adui ili tuweze kupata mfumo mzuri wa uchaguzi wa wananchi wetu. Na sasa hivi tumefanikiwa, serikali imepeleka miswada bungeni kwa ajili ya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi na kuundwa kwa sheria inayojitegemea ya tume ya uchaguzi. Kuna baadhi ya mambo ndani ya miswada hiyo tumefanikiwa. Jambo mojawapo ni lile la kupita bila kupingwa. Baada ya uchaguzi, naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Bashange alikwenda mahakamani kupinga sheria inayoruhusu watu kupita bila kupingwa, na akashinda mahakamani. Na serikali katika miswada ambayo imeleta bungeni imependekeza kwamba pasiwepo na kupita bila kupingwa. Kama mgombea yuko peke yake kwenye kitongoji au kijiji au mtaa au diwani au mbunge katika jimbo, wananchi watapiga kura ya ndio au hapana, kumkubali au kumkataa. Tumefanikiwa katika eneo hilo, na hii inaonyesha dhahiri chama chetu ni chama cha namna gani. Sisi hatuwezi kuwa viongozi tunalalamika kama mnavyolalamika nyinyi wananchi, Wajibu wa kiongozi ni kutafuta majawabu ya changamoto. Wewe ukilalamika na kiongozi akilalamika, nani anamuongoza mwenziwe? Chama chetu kimeonyesha uongozi. Hatukuishia kulalamika mambo ya kupita bila kupingwa, bali tulikwenda mahakamani na tukashinda, na serikali imesalimu amri, imeleta kwenye muswada wa sheria, na na uhakika kwamba muswada ule utapita hicho eneo kuwa sheria. Lakini si maeneo yote yaliyo kwenye miswada tumefanikiwa. Kuna maeneo ambayo bado hatujafanikiwa. Eneo la kwanza ni eneo la wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo kuendelea kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Tunafahamu wakurugenzi wengi wa halmashauri ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tuna ushahidi na tumeuonyesha kwamba makada hawa waligombea nafasi mbalimbali. Wengine waligombea ubunge ndani ya chama chao wakashindwa. Wengine waligombea kwenye uchaguzi mkuu wakashindwa. Baadaye wakateuliwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi ambaye ni kada wa CCM hawezi kutenda haki kwa mgombea wa ACT Wazalendo ama kwenye jimbo au kwenye kata. Hili ni eneo ambalo tunakwenda kulipigania ili serikali ielewe na kamati ya bunge ielewe kwamba huko zamani hatukuwa tunapigia kelele jambo hili kwa sababu wakurugenzi wa halmashauri walikuwa ni watumishi wa umma wanaozuiwa kushiriki kwenye siasa. Lakini baada ya utumishi wa umma kunajisiwa na kupeleka makada wa vyama, hawanapoteza zile sifa za kuwa wakurugenzi, wasimamizi wa uchaguzi. Hili chama chetu kinaenda kulifanyia kazi kwenye kamati ya bunge. Tutashiriki kwenye vikao vyote, tutashiriki kwenye mijadala mbalimbali ya kitaifa kuishawishi serikali ione hoja ya msingi ya kwamba wasimamizi wa uchaguzi kama ambavyo makamishna wa tume ya uchaguzi watakavyoomba, na wasimamizi wa uchaguzi nao vile vile waombe, ili mtakapoenda kupiga kura mpige kura mna uhakika zitatendewa haki, na sio mpige kura ambazo kada wa chama kimoja anaweza akamtangaza mtu mwingine kuwa mbunge wenu au diwani wenu au mwenyekiti wa kijiji na kadhalika. Tumemwagiza mwanasheria mkuu wa chama chetu aunde jopo la mawakili wa ACT Wazalendo waitazame miswada yote ambayo imepelekwa bungeni, tutengeneze mapendekezo na tutakwenda bungeni, na mimi mwenyewe nitashiriki katika vikao pamoja na wenzangu kwenda kushawishi wabunge ya kwamba sheria bora inapaswa kuwa hivi mpaka tupate mwafaka wa pamoja. Tunajua hatutapata kila tunachokitaka, lakini angalau tuwe na uchaguzi ambao ni wa haki, uchaguzi unaoaminika, uchaguzi ambaye yule ambaye watu wanamchagua ndio ambaye aweze kupendekezwa, sababu vinginevyo wananchi wamekata tamaa na mifumo ya uchaguzi kwa sababu wanajua wanayemchagua hatatangazwa, kwa hiyo wanaamua kutokushiriki. Tunataka sasa mabadiliko hayo yaweze kufanyika, na sisi viongozi wenu nyinyi jiandaeni na uchaguzi, hakikisheni mnawagombea kila mahala, na hakikisheni tunafanya mabadiliko makubwa ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi katika jimbo lenu la Buyungu kwa kuwa na mbunge kutoka ACT Wazalendo, baraza la madiwani liongozwe na ACT Wazalendo, mwenyekiti wa halmashauri wa kutoka ACT Wazalendo, madiwani kwenye kata zenu watoke ACT Wazalendo, wenye viti wa serikali za vijiji na wenye viti wa vitongoji watoke kwa ACT Wazalendo. Wajibu wenu ni kujipanga hilo. Wajibu wetu sisi viongozi ni kuhakikisha sheria zinazotungwa ni sheria ambazo zinawapa haki ya kuchagua viongozi ambao mnawataka. Kigoma tuna historia ya mageuzi, na huu ni ujumbe ambao nitaufikisha kila jimbo nitakalokwenda. Kigoma tuna historia ya mageuzi, na historia yetu ya mageuzi.
Haikutokea bahati mbaya, ilitokea kwa sababu mkoa wetu uliachwa nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower.